Mambo yamefika pabaya, mzee wangu. Unajua lile vibe la kuamini kuwa kila kitu kimeisha, halafu ghafla unagundua kuwa adui amekuzunguka na mchezo ndo kwanza unaanza? Basi hapa ndipo Azize, Devran na Jemo wanapojikuta kwenye wakati mgumu zaidi, huku siri za familia zikipasuka kama bomu na kila mtu akijaribu kuokoa nafsi yake. Mchongo unaanza kwa kishindo pale Aras Bey anapowasili hotelini na kukuta hali ya hewa ikiwa imechafuka. Devran anajikuta kwenye wakati mgumu baada ya kugundua kuwa mali walizokabidhi kwa maadui zilikuwa mafamba au feki, jambo linalomfanya Ilyas kupata wazimu wa hasira. Ilyas anatoa tishio la mwisho: msahau mama yenu. Hapo ndipo Azize anapopata mshtuko wa maisha yake, huku Jemo akiwa amezimia baada ya purukushani nzito. Azize anamlilia Jemo aamke, akiamini kuwa kila kitu kimepotea, huku Devran akijitetea kwa kiapo kuwa yeye hakuhusika na huo mtego wa mali feki. Wakati vurugu hizo zikiendelea, upande wa pili mambo ya mapenzi yanageuka kuwa shubiri. Zeliha anagundua kuwa Yusuf amekuwa akimdanganya na Bahar. Yusuf anajaribu kujitetea kuwa alikuwa akimsaidia Bahar kutokana na hali yake ya ugonjwa, lakini Zeliha hataki hata kumsikiliza. Anamuita mnyanyasaji na mwongo, huku akivunja kila kitu kati yao. Bahar naye kwa ujanja wake anajifanya mnyonge mbele ya Yusuf ili azidi kumvuta upande wake, jambo linalofanya uhusiano wa Yusuf na Zeliha kufika ukingoni huku kukiwa na chuki nzito. Hali inazidi kuwa tete ndani ya familia ya Alaz. Devran anagundua kuwa baba yake Vahap ndiye aliyepanga mchezo wa mali feki bila kumshirikisha. Ugomvi mkubwa unazuka kati ya baba na mtoto. Devran akimtuhumu baba yake kwa kumsaliti na kuweka maisha ya mama yake Azize rehani, huku Vahap akisisitiza kuwa jina la familia ni muhimu kuliko mwanamke. Azize anasimama kidete na kuwatolea uvivu, akisema kuwa hadhi ya familia yao haina thamani mbele ya uhai wa mama yake na kutishia kuubomoa mjengo wa hoteli juu ya vichwa vyao. Huku harakati zikipamba moto, Mesut anakuja na habari ya kushtua. Gari lililomchukua mama limeonekana Yeşilçeköy. Jemo, Devran na Mesut wanafanya maamuzi ya kishujaa ya kwenda huko mara moja. Wakati huo huo, Jemo na dada yake wanajikuta kwenye wakati mgumu wa kuwaeleza watoto wadogo ukweli. Ili kuwapa matumaini, wanadanganya kuwa mama yao yuko hospitalini akipata matibabu na atarudi hivi karibuni, jambo linalowafanya wadogo zao kuanza kusherehekea kwa furaha bila kujua kuwa mama yao bado yuko mikononi mwa watekaji. Mambo yanafika kileleni pale Aras Bey anapogundulika kuwa na ajenda yake ya siri. Yavuz naye anajitokeza na kuonekana kama mkombozi aliyewaokoa Azize na Jemo, lakini Devran anahisi kuna mchezo mchafu unaopangwa nyuma ya pazia. Je, Devran na Jemo watawahi kufika Yeşilçeköy kabla ya mama yao hajafanyiwa kitu kibaya? Na je, siri ya Aras Bey ikifichuka, nani atabaki salama? E bana mzee, hapa ndipo roho inapotaka kupasuka kwa hasira na msisimko. Kama unataka kuipata sehemu ya mwendelezo wake sasa hivi ili kuona kama Azize atampata mama yake au ndio kifo kimehusika, fanya mambo matatu. Gonga alama ya subscribe, like na share video hii. Naahidi kushusha mwendelezo chaptu endapo comment za next zisizo za marudio zitamiminika hapo chini. Nikiona mmeandika kwa wingi, naachia mwendelezo hapa hapa G Hamasa. Shusha neno next sasa hivi tuone.